Ila kile kuna kitu Mtume! Jamani, mume wangu kuna stori za mtaani nazisikia kuwa wewe unavaa shanga. Hivi ni kweli ama sio kweli?
Sasa mke wangu, mimi nawezaje kuvaa shanga? Mimi siwezi kuvaa shanga. Mwanamume lijali kama mimi nawezaje kuvaa shanga? Na ndevu zangu kama hizi. Kweli mke wangu? How come nianze kuvaa shanga? Eh? Na nina mke ndani? Hakuna kitu kama hicho. Hayo ni maneno tu.
Unajua kwa nini mpaka nakuuliza hivyo? Ina maana watu wengi sana nimeshasikia juu ya hilo. Kwa hiyo hata mimi limeniogopesha na nimeogopa kwenye hilo. Hivi inawezekana vipi wewe mume kuvaa shanga au ni mtoto wa kiume kuvaa shanga? Eh? Na kwa nini mume wangu mimi wazungumzie hivyo? Kwa nini wasio wanaume wengine?
Hao watakuwa na bifu zao tu. Mimi siwezi kuvaa shanga. Yaani mimi mwanamume lijali na ndevu zangu hizi nivae shanga?
Unanikatalia? Mbona
Mimi siwezi kuvaa shanga mke wangu. Jaribu kunielewa.
una uhakika?
Yeah, nakwambia kweli siwezi kukuficha.
Hebu niangalie.
Nawezaje kuvaa shanga?
Niangalie vizuri. Hmm? Mbona kama uso wako unaoga fulani afu hauna nuru? Hmm? Yaani unamaanisha kama ni mwongo fulani hivi. Ila siwezi jua. Sawa, yote tu heri. Lakini siwezi amini juu ya hilo au nisiamini kwa sababu maneno ya watu yapo na wanazidi kuongea. Kwa hiyo ndio maana imenitia hofu.
Sawa, lakini kaa ukijua kwamba kuna watu sisi hapa mtaani wanatuchukia.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa. Basi ngoja mimi nikajiandae.
Sawa mume wangu. Ila kile kuna kitu Mtume! Jamani. Yaani hadi imenitia woga sasa. Ina maana kinachozungumzwa mtaani ni kweli? Hiki nini jamani hiki afu ni shanga zangu hizi mimi jamani.
Hapana mke wangu, hizi ni mila tu za nyumbani kwetu.